Wananchi wa Goma DRC wamekuwa wakilalamikia tatizo la maji kwa muda mrefu na vilevile kuathirika na magonjwa kwa kutumia maji yasiyo salama. Nampisha mwenzangu Austere Malivika kutoka DRC kutuarifu.
Wananchi wa Goma wamekuwa na tatizo la maji kwa muda mrefu, huku matatizo ya magonjwa kama kipindupindu yakiathiri watu kwa kiasi kikubwa. Visa vya ubakaji vimekuwa vingi kwa wanawake ambao wamekuwa wakiamkia usiku kwenda kutafuta maji, huku hata baadhi ya watoto wakizama kwenye maji kutokana na kushota maji yasiyo salama ya Ziwa Kivu. Hata hivyo, hali hiyo inaelekea kubadilika kutokana na mradi wa maji wa Imejibu wenye lengo la kufikisha maji kwa wananchi walio wengi wa Goma.
Kwanza naona ninafurahia kwa sababu watu hawaende tena kwa ziwa. Wengi walikuwa wakizama, lakini nilikuwa nikiongea na wa viongozi wa makata mbalimbali, walisema mwaka hii inaisha hawakuona hata mtu mmoja mwenye anazama kwa sababu anaenda kutafuta maji. Kitu ya pili, unajua ya kwamba hiyo eneo ambayo tunapana maji kuna tatizo ya kolera na magonjwa mbalimbali. Kwa leo zinapunguka kwa sababu haziaisha lote lote, kwa sababu kuna maeneo zingine na lomba tuongezee maji, lakini kwa leo zinapunguka sana, zinapungua kabisa sana. Na kitu ingine, watu hawapoteza wakati kwa kwenda tafuta maji. Tunawafikishia maji nyumbani, tunawafikishia maji karibuni, na ile naona kuwa inaweza inapatia watu wakati ya kuanza kufanya kazi ingine, wasikuwe tu kazi ya maji tu.
Mradi wa shirika la Imjibu unatoa maji kutoka Ziwa Kivu na kuunganisha kwa mabomba mpaka Goma mjini wakitumia teknolojia ya kisasa.
Kulikuwa hakuna mai na ile ilikuwa ni problème sana juu tulitokea kule kumai LPGL tuko na mamai malupango, tunafika huku hakuna mamai, ni kushuka njo kule chini une heure du temps unaenda shota 30 minutes ya aller, 30 ya retour, alafu vikakuwa vinachokesha sana. Besa tuliona wanatutilia borne hapa tukafurahi sana.
Engineer Delphin Mahamba Kasereka anasema mradi huu unatumia teknolojia ya dijitali na unaweza kumwambia mteja pale maji yanapoisha.
Imetengenezwa ya kwamba kabla bado haijafika na kumaliza maji ile mteja alinunua, tayari imeleta alarm, imeleta signal kusudi mwambie karibuni maji itaisha, na atakimbia kununua tena ingine.
Kwa muda mrefu wananchi wa Goma wamekuwa wakilalamikia swala la maji, ikiwemo vijana wa Lucha ambao walikuwa wakiandamana kuomba maji kila siku, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizama katika Ziwa Kivu kwenda kushota maji kila siku. Lakini sasa hivi wameanza kupata maji na hii kuwa ishara yao. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Ndosho.